Usisahau kusubscribe, like na comment.
Na mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi cha maendeleo ya kilimo na ufugaji. Leo nipo kitongoji cha Mtakuja, kijiji cha Mapinduzi, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Nimefika hapa kubaini changamoto zinazowakabili wakulima. Karibu ufuatane nami, jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Karibu hadi mwisho wa kipindi hiki. Naam kaka, karibu ujitamche jina lako, unaitwa nani? Tamshikilizia.
Mimi kwa jina naitwa Filimon Lauliani, ni mwenyeji wa kijiji cha Mapinduzi, kata ya Buselesele.
Niambie, naona uko shambani unapalilia au unafanya nini?
Niko shambani hapa kwa ajili ya palizi kama unavyoona, lakini changamoto tulizonazo ni kwa sababu mahindi yenyewe tumeyapanda mwishoni mwishoni, ila changamoto tulionayo hatuna madawa ya pembejeo ya kupulizia mahindi, maana yamemalizwa na wadudu. Kama mahindi mnavyoyaona shambani hapa, si kwa ajili ya kunyauka, ni wadudu ambao wameingiamo, lakini hatuna dawa ya kuweza kupiga wale wadudu ili waweze kufa kwa haraka haraka, ili tuweze kupata nafuu ya mazao yetu. Mpaka sasa hivi tulipo bado kabisa, yani tunajiona kwamba hatuna changamoto yoyote ile ya kupata msaada katika serikalini.
Serikali ya awamu ya tano iko makini kwa watu wake, lakini pengine mmewahi kuwafikia watu huko maofisini, maafisa kilimo, kwa ajili ya kutatua changamoto zenu?
Ndio najua kabisa kwamba serikali ya awamu ya tano iko makini, ila kwa kata hii ya Buselesele naona bado kuna changamoto kama hizi hapa, na hata ukiwafikia na wao wanakuambia kwamba hili liko juu ya uwezo wetu, kwa sababu mimi ninapolisema hili na uhakika na ninaamini. Moja, nimelima pamba, ila ile kupata mbegu za pamba ilikuwa ni mtihani mzito.
Lucia Kalegea.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa kijiji cha Mapinduzi.
Shughuli yako kubwa ni nini hapa Mapinduzi?
Shughuli yangu ni mkulima.
Unafanya kilimo gani?
Kilimo cha mahindi na maharage.
Tuambie changamoto ambayo wewe inakukabili mkazi wa hapa Mapinduzi.
Yaani changamoto inayonikabili ni kwa ajili ya wadudu hao ambao wameingia kushambulia mahindi kwa kasi kubwa sana.
Na unatumia nini?
Tumia nini sasa? Natumia majivu kwa sababu tulipokwenda kwenye katika nani serikali wanatuambia dawa hazina nani, inatakiwa hatuna uwezo wa kuweza kuzinunua.
Lakini pengine umeshawahi kuwafika mabwana shamba ili kutembelea shamba lako?
Mabwana shamba tumeshawahi kuwafikia, lakini si hawajawahi kufika katika shamba langu.
Na mkiwafikia wanasemaje?
Wanasema kwamba serikali haina fedha za kuweza kutuwezesha kuhusu mashamba yetu.
Na kwa jitihada hizo sasa, na nyinyi mnaonyesha jitihada gani ili mazao yenu yasiathirike sana?
Yaani jihada zetu tunaweza tuweke tu majivu na mchanga.
Kwa nini majivu? Nani alikufundisha?
Hamna, tunaweka tu ingalau labda tuzuie wadudu eti wasishambulie yale mahindi yetu.
Kilimo ni uti wa mgongo, ni sawa sawa? Ni kweli.
Ni kweli.
Lakini watu wengi wamekuwa wakipuuza kilimo, wanasema kimepitwa na wakati, na wanasema ni uti wa mgongo. Tuambie kwa nini?
Anaweza kazaa mtoto leo akafariki, kesho tena kabeba mimba kazaa.
Unatoa wito gani kwa wakina mama sasa ambao wanafikiri kwamba wakina baba wao tu ndio kazi yao kubaki mashambani?
Hapana. Mimi natoa wito kwa kina baba na kina mama tushikamane ili tuweze kupunguza hii nini. Tushirikiane kwa umoja.
Asante sana, tunashukuru kwa muda wako.
Haya.
Kwa jina naitwa Mikomango Samandito, mkaaji hapa Mapinduzi, kitongoji kinaitwa Mtakuja. Vile vile ni mjumbe serikali ya kijiji.
Tuambie changamoto ambazo zinawakabili wakulima wa kitongoji hiki cha Mtakuja, kijiji cha Mapinduzi.
Changamoto hasa kubwa kubwa ni kuhusu pembejeo, na mpaka sasa hivi kama unavyoona mimea kama hii pembejeo hatujapata, tunaambiwa kwamba tusubiri mpaka baadaye kidogo.
Na pengine labda kutokana na ugumu huo wa kupatikana kwa pembejeo, mmepaza sauti zenu wapi?
Sauti zetu tunapaza kulingana, tunapaza kwa wanashamba, maana wanashamba ndio uti wa mgongo, kwamba ndio wanatuwakilisha kwa wahusika zaidi. Lakini wanapokuja wanaona mazao wanasema kwamba tunajitahidi sisi kufuatilia, lakini bado swala hilo tunafanya tunalifuatilia, kisha baadaye tutapata ufumbuzi. Lakini pamoja kwamba najitahidi kusema kwamba tutapata ufumbuzi, mimea inazidi kukua, lakini haina nini, haina mbolea, haiweki mazao vizuri.
Kutokana na ugumu huo wa kupatikana kwa pembejeo, sasa nyinyi wakulima mnafanya jitihada gani zingine kuokoa mazao yenu, kwa sababu mmelima sasa ili yasiweze kuangamia?
Labda sana sana tutatumia mbolea zile za kienyeji za masamadi, najaribu kuweka, lakini Sana sana tunachotegemea kwamba ni mbolea ya kisasa. Maana ya samadi sio wafugaji, tuna mifugo kiasi tu, sio kusema kwamba itatutosha sisi wakulima.
Watu wengi na vijana wa sasa wanapuuza sana kilimo, lakini wewe unaonekana ni babu wa makamo na unajua kilimo kweli kweli. Hebu waambie sasa hao vijana ambao wanapuuza kwamba kilimo ni uti wa mgongo.
Vijana kama wakulima wapuuzi, isipokuwa ni kwamba wana kivutio kinakosekana cha kuwavuta kwamba wakipende kilimo, kama nilivyotaja mara ya kwanza kwamba pembejeo. Maana kitu kinaendana na mvuto. Kwa vile sasa mvuto wanalima mazao yanadumaa tu, yanakosa nani virutubisho, ndio maana wanaamua kukata tamaa, lakini hawajakata tamaa, wanajitahidi sana vijana.
Unatoa wito gani kwa serikali na jamii kwa ujumla?
Kwa serikali natoa wito kwamba tujumuike nao, tusiwe mbali nao, kusudi mahitaji tunayopata tunapoomba kwa muda unaotakiwa tupate kwa muda mwafaka. Sio kwamba watupe wao muda, maana sisi ndio tunaojua majira yetu ya kulima, sio kwamba tupangie wao.
Mimi kwa jina naitwa Kituti Kalegea, ndo mwenyekiti wa kijiji cha Mapinduzi. Katika changamoto kuhusu wakulima na wafugaji katika kijiji chetu cha Mapinduzi kuna changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa kabisa ya kwanza kabisa ya wakulima ni kuhusu mbolea. Mbolea wakulima wao wanazihitaji zije mapema, lakini mbolea wao zinakuja zimechelewa. Lakini pia zinapokuwa zimekuja zimechelewa, zinakuwa na changamoto fulani. Serikali kama serikali inakuwa imekuja imeandaa utaratibu wa serikali ili kumpunguzia mkulima pembejeo, lakini unakuta yule mkulima anakuwa hana fedha ile, ingawa hata kama ni kidogo ya kulipia. Kulingana na kwa zinakuwa zimekuja zimechelewa, ina maana tayari mkulima anakuwa tayari ameshachelewa kuzichukua zile pembejeo na kuzitumia kwenye shamba lake. Basi mkulima anakuwa amelima bila utaratibu, analima tu kwa kutumia ujuzi wake wa kimila, na matokeo yake hafifu ya mazao inapatikana. Sasa nilikuwa ninaomba serikali kama serikali, pembejeo hizi zinazokuwa zinakuja ziwe zinakuja kwa mwafaka. Pia zinapokuwa zimekuja kwa mwafaka, pia mkulima kama mkulima, gharama zile ambazo zinazokuwa zimesema za mkulima, basi ingalau zipunguzwe, kwa sababu hali inakuwa ni mbaya, au napo wakulima wakopeshwe, kwa kuwa tayari wale wakulima tunawafahamu, tunao tukawaandika majina yao. Sisi kama viongozi wa serikali za mitaa na serikali za vitongoji tunawaandika majina yao, wanakopeshwa. Wakishakuwa wamekopeshwa, mambo yanakuwa yameenda vizuri, ili kusudi wale wapate pembejeo ili waweze kufanikisha mazao.
Labda kutokana na changamoto hizo za mbolea, pengine sasa kumekuwa na maafisa kilimo kila kata, labda pengine nyinyi viongozi mnafanya hivyo kuwafikia ili waweze kuwatembelea mashambani na kuwasaidia wakulima wenu.
Hawa maafisa kilimo huwa tunawafikia.
Na mtazamaji wa Geita TV, katika kipindi cha maendeleo ya kilimo na ufugaji, tulikuwa hapa kitongoji cha Mtakuja, kijiji cha Mapinduzi, wilayani Chato, mkoani Geita. Tumeona changamoto zinazowakabili wakulima wa mahindi. Wanasema kwamba hawana mbolea, madawa ya kuweza kutibu mazao yao. Hivyo wanatoa wito kwa serikali iwafanyie wepesi waweze kuvuna mazao ya kutosha na kuweza kufanikisha taifa letu kusonga mbele. Ulikuwa nami Kasimilian Mbasa, hadi wakati mwingine, kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like.